Na wazee wa jamii ya Mijikenda wameanzisha mpango wa kuchangisha pesa kiasi cha shilingi milioni 10 ili kukijenga kituo cha shujaa mpiganiaji uhuru Mekatilili wa Menza. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lofty Matambo, hapo jana katika sherehe za Mashujaa, Rais Uhuru Kenyatta alimtambua Mekatilili kama shujaa wa kupigiwa mfano.
Alizienzi sana ngoma za mabumbumbu. Wazee wa kaya za Mijikenda wamekongamana hapa katika mnara wa Mnyazi Menza maarufu Mekatilili kumkumbuka. Atakumbukwa na wengi kama mpiganiaji uhuru mwanamke aliyemtishia mkoloni kwa nguvu zake zote. Katika eneo la Shahola, eneo bunge la Magarini, panaposadikika kuwa Mekatilili alimpiga kofi Mwingereza Arthur Champion kwa kumwona akizivyoga mila za Wamijikenda peupe. Wazee wa kaya sasa wanataka kupajenga kituo cha mafunzo na historia cha Mekatilili katika ardhi hii ya upana wa ekari 6, ila haijanunuliwa, inahitaji shilingi milioni 10.
Kuna zoezi la kuweza kuzindua paybill number, till number ya kuweza kuchangia hii site. Hii site kama tulivyosema mara nyingi ni kwamba haijakuwa ya serikali, ni ya jamii, na jamii wenyewe walikuwa wameanza kukata vipande wakiuza.
We are reviving the Mijikenda consciousness kwa kuhakikisha kwamba tunarejea katika kipindi cha historia ambapo Wamijikenda walikuwa watu wamoja.
Jumanne huko Kisii, katika sherehe za Mashujaa, Rais Uhuru Kenyatta alimtambua Mekatilili wa Menza kwa ujasiri wake uliofanya kukamatwa na mkoloni kisha kuzuiliwa kwa miaka 5 mjini Kisii, Nyanza.
Her second escape was from Kismayo in present-day Somalia, and she did escape from there and went back to Kilifi to continue the Giriama resistance. Such spirit of resilience and constant comebacks is what we have banked in our historical records as heroism.
Nimejaribu kuangalia barabara zote hapa katika kaunti ya Kilifi. Hakuna barabara hata moja inaitwa Mekatilili wa Menza Road. Nimeangalia Kenya nzima hakuna pia vile vile. Lakini Kenya hii utapata kuna Fidel Odinga Road. Kenya hii utapata kuna barabara ambazo zimepewa majina ya watu ambao hawajui kabisa hata kupigwa kofi nini. Acha kupiga kofi, kupigwa hawajui nini.
Mekatilili alizaliwa mwaka 1860 kijijini Mutara Tatu, Bamba, kaunti ya Kilifi, na akafariki mwaka 1924 akiwa na umri wa miaka 64 baada ya kumsukasuka mkoloni kati ya mwaka 1912 na 15. Heko shujaa Mekatilili. Lofty Matambo, KTN News.